Maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili ya kwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa maandiko yanasema wazi kabisa, ufahamu neno hili. Madam neno la Mungu anasema ufahamu neno hili, maana yake ni ufahamu ambao unatakiwa uwe nao kwamba nyakati za mwisho au siku za mwisho kama Biblia inavyosema, kutakuwa hapo nyakati za hatari. Na tuko katika siku za mwisho katika majira haya, na kwa sababu hiyo tumezungukwa na hatari. Maandiko yanasema kutakuwako nyakati za hatari, maana yake tumezungukwa na hatari. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba hizi ni nyakati za hatari. Ni nyakati za hatari sana kwa ajili ya ndoa yako. Ni nyakati za hatari sana kwa ajili ya watoto wako. Ni nyakati za hatari sana kwa ajili ya uchumi wako. Ni nyakati za hatari sana kwa ajili ya huduma yako. Na kwa sababu hiyo, na ndio maana Mungu alitupa neema, tukapewa Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wetu, na ndio maana akakaa ndani yetu ili atuongoze kwa karibu, ili tuwe na ukaribu na yeye, aongoze hatua zetu, atuelekeze, kwa sababu katika nyakati hizi za mwisho ni nyakati ambazo ni ngumu. Na ndio maana kusoma Biblia, hata Mungu mwenyewe alitabiri kwenye kitabu cha Yoeli ya kwamba katika nyakati za mwisho nitawamwagia watu wangu Roho wangu. Kumbuka Roho Mtakatifu ameletwa kwenye nyakati za mwisho. Kwa katika kile kipindi cha Pentekoste ilikuwa ni nyakati za mwisho zinaanza kuhesabiwa pale, ndio siku za mwisho zilikuwa zinaanza pale, na ndio maana Roho Mtakatifu akamwagwa. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaweza kutupasha habari ya mambo yajayo, ili kama kuna hatari yoyote ambayo imetutangulia huko mbele ya safari katika siku zinazokuja, Roho Mtakatifu anatupasha habari ya mambo yajayo ili tuweze kujiandaa, ili Mungu atupe maandalizi ya kuweza kushinda hatari ambayo tutakutana nayo huko mbele ya safari.